بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب استحباب كون ساقي القوم آخرهم شربا. MLANGO wa 115 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. Na mlango una hadithi moja pekee. Babu istihbabi kauni saqi alqaumi akhirahum shurba, mlango unaozungumzia kupendeza yule awanywishaye watu kuwa wa mwisho kunywa. Yani kama unaohudumia watu vinywaji, basi wewe mwandazi kwa lugha ya Kiswahili unatakiwa kuwa wa mwisho kunywa. Usianze kwanza wewe alafu ndio ukawahudumia wengine, bali toa huduma kwa wengine, wewe utakuwa wa mwisho kama kitabaki. قال عن أبي قتادة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ساقي القوم آخرهم يعني شربا. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. حديث يبكي الإمام الترمذي رحمه الله تعالى من حديث أبي قتادة رضي الله عنه كتوكا كمتومي عليه الصلاة والسلام أمسيما رسول الله: ساقي القوم أوانيشاي watu, yule anayewanywisha watu vinywaji, una jagi labda au ndo umepewa hicho kitengo, wewe unagawa soda, unagawa juice. Akhiruhum shurba, anatakiwa kuwa ndio wa mwisho kunywa. Hii ni miongoni mwa adab tulizofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na huenda ikawa maana ya kuwa wa mwisho ni kwamba anywe kile kitakachosalia, sio ajitengee alafu ndo agawe kile kilichobaki, atakuwa bado hajawa wa mwisho huyu. Bimaana kama ni kreti za soda unagawa kitakachobaki ndio unakunywa, sio kwamba unatenga hii kreti ya wandazi. Kwa hiyo hata wale wanaoandaliwa wakikosa waandazi hawakosi. Kama hii ni adabu inayoonyesha kwamba mwenye kuwahudumia watu anatakiwa awajali zaidi wale ambao wanawahudumia, na Mtume alayhi salatu wassalam anatufundisha kutokuwa na ubinafsi. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala anasema hadha adabu min adabi saqil ma'i wal labani wa nahwihima. Hii ni adab anayotakiwa kuizingatia yule anayewanywisha watu maji, bi maana anawahudumia maji au maziwa au mfano wake. Qala wa fi ma'nahu man yufarriqu ala aljama'ati ma'kulan kalahmin wa fakihatin wa ghayrihima. Na katika yale yanayoingia kwenye maana ya hili ni kwa yule ambaye anawagaia watu chakula, iwe ni nyama au matunda au mfano wake. Falyakunil mufarriqu akhirahum tanawulan minhu li nafsihi, basi huyo mgawanyaji bi maana mwandazi naye awe ni wa mwisho kula katika hicho chakula, ni wa mwisho kujimegea fungu lake. Kwa hiyo kwa wale ambao wanapata fursa ya uandazi, hakika wanatakiwa waizingatie adabu hii, ni miongoni mwa mema tuliyofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Saqi alqaumi akhiruhum. Albabu alakhir au mlango wa mwisho kwenye kitabu Adabi at-Ta'am, babu jawazi shurbi min jami'i al-awani at-tahira ghairi adh-dhahabi wal-fidda wa jawazi al-kara' wa huwa shurbu dhi al-fam min an-nahr wa ghayrihi bighayri ina'in wala yadin wa tahrimi istimali ina'i dhahabi wal fidda fi ash-sharabi wal akli wat taharati wa sa'iri wujuhi al-isti'mal. Mlango mrefu kidogo, lakini mukhtasari wake, mlango unaozungumzia kufaa kunywa kwenye vyombo vyote safi isipokuwa vyombo vilivyotengenezwa kwa dhahabu na fedha. Lakini kadhalika mlango unazungumzia kufaa kunywa kwa mdomo moja kwa moja, kama vile kutoka kwenye maji ya mto ukatia tu mdomo bila ya kutumia chombo wala mkono. Lakini kadhalika mlango unazungumzia uharamu wa kutumia vyombo vya dhahabu na fedha kwenye kula na kunywa na kujitahirisha na matumizi mengine. Kwa hiyo takriban ni mambo matatu yanayozungumziwa katika hili: kufaa kunywa kwa chombo chochote isipokuwa chombo cha dhahabu na fedha, kufaa kunywa kwa mdomo bila ya kutumia mkono wala chombo hasa kwenye maji mengi kama vile ziwa, mto na bahari kama utaweza kuyanywa. Lakini pia rasmi uharamu wa kutumia vyombo vya dhahabu na fedha kwenye kula, kunywa na tahara na matumizi mengine. Chini ya mlango huu kuna hadithi tano takriban. الحديث الأول قال عن أنس رضي الله عنه قال: حضرت الصلاة فقام من كان قريب الدار إلى أهله وبقي قوم، فأتي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بمخضب من حجارة، فصغر المخضب أن يبسط فيه كفه، فتوضأ القوم كلهم. قالوا: كم كنتم؟ قال: 80 وزيادة. متفق عليه. هذه رواية البخاري. وفي رواية له ولمسلم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم دعا بإناء من ماء، فأتي بقدح رحراح فيه شيء من ماء، فوضع أصابعه فيه. قال أنس: فجعلت أنظر إلى الماء ينبع من بين أصابعه، فحزرت من توضأ ما بين 70 إلى 80. Hadithi hii ina mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na miujiza ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari kadhalika Muslim katika sahihi zao. Kupitia hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema hadarati salatu, ay hadara waqtu salah, uliwadia muda wa sala. Faqama man kana qariba ad-dari ila ahli, wale ambao nyumba zao zilikuwa karibu pale walisimama kwenda makwao kwa ajili ya kutawadha baada ya muda wa swala kuwadia. Wale ambao hawana udhu, walio na makazi karibu walitawanyika kwenda kutawadha. Wabaqiya qaumun, na wakabaki wengine, la shaka man lam yakun qariba ad-dar, waliobaki ni wale ambao makazi yao hayakuwa karibu. Fautiya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bimikhdabin min hijara, bwana Mtume akaletewa chombo cha dongo, chombo kidogo. Fasaghura almikhdab an yabsuta fihi kaffa, kile chombo kilikuwa kidogo, yani hawezi hata kuingiza mkono wake ndani ya hicho chombo. Fatawadda alqaumu kulluhum, lakini kwa bakhti watu wote wakatawadha kupitia maji yaliyoletwa kwenye chombo hicho. Qalu kam kuntum, waliokuwa wanasimuliwa wakamuuliza Anas bin Malik, mlikuwa wangapi mliotawadha kwa maji yaliyokuwa kwenye chombo hicho? Qala 80 wa ziada, 80 na kitu, yani watu 80 na kitu. Katika riwaya ya Imamu Muslim kadhalika na Bukhari, anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam daa biina'in min ma, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliletewa chombo chenye maji. Baada ya kusema tuleteni maji, yakaletwa. Fautiya biqadahin rahrah, wa الرحراح yani alwasi' almunbasit qaribu alqa'ri, akaletewa chombo ambacho ni kipana kidogo lakini hakina kina, kina kidogo, mfano wa kibakuli hivi. Fautiya biqadahin rahrah, akaletewa bakuli lenye wasaa kidogo.
Fihi shay'un min ma, bakuli lenyewe lina maji kiasi, sio kwamba limejaa maji, lina maji kiasi tu, si bakuli lililofikia ukubwa wa beseni, lakini ni bakuli lililovuka ukubwa wa kibakuli cha mchuzi. Qala fawadaa asabi'ahu fihi, bwana mtume akatia kiganja chake, vidole vyake kwenye yale maji. Qala Anas, anasema Anas ibn Malik, faja'altu anzuru ila alma'i yanbu'u min baini asabi'ihi, nikawa naona maji yanatiririka kutoka kwenye vidole vya mtume, ikawa kama vile ni koki, ametia vidole vyake kwenye kile kibakuli chenye maji, alafu akatoa maji yakawa yanatoka humu, watu wanatawadha kupitia maji yanayotiririka kwenye vidole vya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila kukata, yani tawaza kwanza anaondoka hakadha mpaka wakamalizika wote hao. Qala fahazartu man tawaddaa ma baina 70 ila 80, nikadhibiti na kuangalia kwa umakini wale waliotawadha ni kati ya 70 mpaka 80, bi maana ni watu wengi. Yale maji yenyewe yalikuwa hayatoshi, lakini kwa muujiza wa Mtume alayhi salatu wassalam ikawa vidole vyake vinatiririka maji na watu wakatawadha mpaka wakamaliza wote wale waliosalia pale. Idhan fi alhadithi mu'jiza min mu'jizati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ina sehemu katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika qalu fihi jawazu alwudu min ina'i alkhashab wa nahwihi. Hadithi inatufunza kwamba inafaa kutawadha kwa chombo cha mbao, inawezekana ikawa ndio hiyo mikhdab, inafaa kutawadha, lakini hii mikhdab ni ya hijara, hii ya dongo. Inafaa kutawadha kwa chombo hata kile ambacho kimeundwa kwa mbao, huenda ikawa ndio hiyo alqadah. Munasabatu alhadithi bilbab, munasaba wa hadithi hii na mlango ni kipengele cha kwanza, kufaa kunywa, lakini kadhalika matumizi mengine kupitia vyombo mbalimbali isipokuwa vyombo vya dhahabu na vyombo vya fedha. Hata Bwana Mtume akatumia chombo cha dongo, kadhalika akatumia chombo cha mbao, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. الحديث الثاني قال عن عبد الله بن زيد رضي الله عنه قال أتانا النبي صلى الله عليه وآله وسلم فأخرجنا له ماء في تور من صفر فتوضأ. رواه البخاري. والصفر بضم الصاد ويجوز كسرها هو النحاس، والتور كالقدح وهو بالتاء المثنات من فوق. Hadithi ya pili ambayo ni hadithi ya 774 au 75 ameipokea Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihi min hadithi Abdullah ibn Zaid radiyallahu anhu, anasema Abdullah ibn Zaid, atana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alitujia mtume alayhi salatu wassalam, alitujia kututembelea. Fa akhrajna lahu ma'an, tukampa maji ili atawadhe. Fa akhrajna lahu ma'an, tukampa maji. Yalikuwa kwenye chombo gani? Qala fi taurin, kwenye bakuli. Yani huu alqadah kama alivyosema hapa, kalqadah ni kama bakuli, eh? Hicho chombo kinachoitwa at-taur. Kwa hiyo fa akhrajna lahu ma'an fi taurin, tukampa maji yaliyokuwa kwenye bakuli, na hilo bakuli limetengenezwa na nini? Qala min sufrin, min sufr. Sufr ni nuhas, nuhasi nini? Shaba, shaba. Kwa hiyo tukampa maji kwenye bakuli lililotengenezwa kwa shaba. Qala fatawaddaa, bwana mtume akatawadha sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo faida kubwa inayopatikana kwenye hadithi hii si kutawadha kwa mtume, bali jawazu alwudhui fi ina'i sufri wa nahwihi, ni kufaa kutawadha kwenye chombo cha shaba na Mfano wake. Wadhalika bifi'li nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ni kwa vitendo kabisa vya Mtume alayhi salatu wassalam. Alhadithu thalith. قال عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دخل على رجل من الأنصار ومعه صاحب له، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن كان عندك ماء بات هذه الليلة في شنة وإلا كرعنا، وإلا كرعنا. رواه البخاري. قوله الشن أي القربة. حديث يعني بكى الإمام البخاري في صحيح من حديث جابر ابن عبد الله رضي الله تعالى عنه. جابر بن عبد الله anatueleza kuwa Mtume alayhi salatu wassalam dakhala ala rajulin min al-ansar, alienda kumtembelea bwana mmoja katika maansar. Wa ma'ahu sahibun lahu, Mtume akiwa amesuhubiana na sahibu wake ambaye ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Alikuwa ameongozana na rafiki yake katika masahaba zake, wa huwa Abu Bakrin. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema kumwambia mwenye nyumba, in kana indaka ma'un bata hadhihi al-laila fi shanna, ikiwa una maji yaliyolala kwenye mtungi tupe tunywe, wa illa karana, la sivyo tutakunywa kwa mdomo. Tabana mtungi ukiwekwa maji, maji yanakuwa baridi, unapoza maji eh? Na inaonekana kilikuwa ni kipindi kidogo cha jua kali, kipindi cha joto. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anahitajia maji yenye ubaridi baridi kidogo. Ndio maana akamwambia huyu bwana, in kana indaka ma'un bata hadhihi al-laila fi shanna, ikiwa una maji ambayo huu usiku yamelala kwenye mtungi, kwa sababu mtungi ndio unatengeneza kabaridi kipindi cha usiku. Ukiwa una maji hayo tupe. Na mtungi kwao ilikuwa ndo kama friji eh? Na mpaka sasa baadhi ya maeneo wanatumia mitungi, hasa vijijini, kwenye maji ya kunywa. Si mnajua mitungi eh? Baadhi ya maeneo wanatumia mpaka hivi sasa, na ndiyo aina ya vyombo vilivyokuwa vinatumika wakati huo. Inawezekana kilikuwa ni chombo cha dongo, inawezekana ni mtungi wa ngozi. Na kama ni wa ngozi, mara nyingi unakuta wanaulowanisha huku nje ili ile baridi ingie kule ndani na maji yapoe. Kwa hiyo kama unayo maji yaliyolala mtungini, tupe tunywe, wa illa, yani idha lam yakun indaka kara'na, tutakunywa tu moja kwa moja kwa midomo kupitia kwenye maji yaliyopo labda kwenye ziwa au eneo la wazi lililokuwa karibu na pale. Na taban hapa kwenye ziwa amesema tutakunywa tu kwa mdomo, kwa sababu dhana hayakuwa maji ya baridi ya kwenye ziwa. Kwa hiyo tutakunywa kwa mdomo kiasi ambacho tutaweza kunywa. Bimaana kama tutatumia mdomo hakuna maji yatakayobaki, tofauti na ukituwekea kwenye kikombe, kama yatakuwa ni ya moto tutakunywa, tutabakisha kidogo, itakuwa haipendezi. Lakini kama ni ziwa au mto au mfano wake, ukitia mdomo utakachojaliwa kunywa ndio hicho hicho, kilichobaki kitatumika na wengine. Miongoni mwa faida za pekee zilizopo kwenye hadithi hii, jawazul kar'i lilhajati ilayhi, kufaa kunywa kwa mdomo moja kwa moja pale panapokuwa na hitajio hilo. Na hii mara nyingi inakuwa kwenye maji mingi kama tulivyoeleza, ziwani, mtoni au mfano wake. Kuna namna kwamba unaweza ukachota kwenye mkono ukanywa kwenye maji mengi, lakini kama una chombo pia unaweza ukachota. Lakini pia kama umeamua kuto kutumia vyote hivyo, unaweza ukatia mdomo moja kwa moja. Hii inafaa kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam aliitaja katika namna za unywaji ambazo mnywaji anaweza kuzitumia. قال عن حذيفة رضي الله عنه قال إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهانا عن الحرير والديباج والشرب في آنية الذهب والفضة، وقال هي لهم في الدنيا وهي لكم في الآخرة. متفق عليه. حديث يعني يبكي الإمام البخاري كذلك مسلم في صحيحيهما من حديث حذيفة ابن Ibn al-Yaman radiyallahu anhu anasema inna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam nahana 'anil hariri, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametukataza kutumia hariri, kuvaa nguo za hariri. Wa dibaj, dibaj ni aina pia ya hariri eh? Dibaj qalu naw'un min al-hariri, ni aina ya hariri, inawezekana ilikuwa ni ile hariri nzito. Qala washurbi fi aniyati dhahabi wal fidda, na ametukataza kunywa katika vyombo vya dhahabu au fedha. Waqala, na akasema hiya lahum fi dunya, hivi ni vyao duniani. Kina nani? Yani ghairu almuslimin, wale wasiokuwa Waislamu, maana ndio ambao hawana miko, hawajui kipi halali kipi haramu. Kwa hiyo akasema hiya lahum fi dunya, hivi ni vyao katika hii dunia, bi maana wanaume wanavaa hariri huko kwao, tumia madhahabu, wanavaa mpaka na pete ya dhahabu, kuachilia mbali kutumia kama vyombo. Wa hiya lakum fil akhirah, lakini hivi ni vyenu nyinyi huko akhira. Yani katika mavazi ya peponi hariri zipo, katika vyombo vya peponi dhahabu zipo. Kwa hiyo itakuwa ni halali huko, hapa duniani ni haram taban lirijali, eh? Kwa wanaume. Ndio maana mwanamume hata kuvaa pete ya dhahabu haram, lakini kwa mwanamke halal. Taban kwenye fedha tofauti, kwenye mfano wa pete mwanamume anavaa fedha, pete ya fedha, lakini pete ya dhahabu kwa mwanamume ni haram, kwa mwanamke taban ni halali. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam kakataza haya, ikiwa ni pamoja na kutumia vyombo vya dhahabu na vyombo vya fedha. Idhan fa fil hadithi tahrimu shurbi fi aniyati adh-dhahabi wal fidda wa lubsi al-hariri, wa anna dhalika lilkuffari fi dunya wa lilmu'mini fi al-akhirah. Hadithi iko wazi katika kubainisha uharamu wa kunywa kwa kutumia vyombo vya dhahabu au fedha, lakini kadhalika uharamu wa kuvaa hariri, na kwamba wasiokuwa Waislamu ndo wanajimwaga mwaga kwenye haya katika hii dunia, na mu'min atakwenda kutumia hivi vitu fil janna. Ja'alani Allahu wa iyyakum min ahli aljanna. قال عن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: الذي يشرب في آنية الفضة إنما يجرجر في بطنه نار جهنم.